Mazoezi afya, muda ndio huu. Life Fitness.
Khalid Laundry and Dry Cleaning. You leave it, we clean it. Come visit us for the best laundry and dry cleaning experience in town.
UKC TV tunazungumza ngumi hapa, tuzungumze habari nyingine. Tuko Mabibo, niko na Baina Mazola. Kesho ana game, anapanda, tuko naye hapa, wamekuja kupima uzito, tumeshuhudia hilo pale juu. Niko naye hapa, ametoka kupima kwa dokta, ana machache ya kuzungumza. Niambie Baina.
Naam brother, vipi bwana? Kama kawaida.
Vipi mwanangu, umejiandaje na game?
Namshukuru Mungu nimejiandaa vizuri sana kwamba mwenyewe nina hamu ya kupigana kwamba da nina hamu kupita hata mashabiki zangu.
Unatuahidi nini?
Sana nachoahidi mimi mashabiki zangu kwamba washazoea kuona mimi nacheza mechi ngumu. Yaani washazoea kuona mimi nacheza mechi ngumu. Kwa hii mechi rahisi wanajua kabisa na Simba. Na ndio maana ana kauli moja anasema Simba kosa nyama anakula hata majani. Na ndio maana anaongea hivyo kwamba wanajua kabisa.
Sawa. Kwa hiyo baada ya hii game, nini mipango yako ya baadaye? Kuna mipango ya game baadaye au kuna mipango ipi baada ya hapa?
Baada ya hapa kwamba mimi naendelea na fighting hivi hivi, nikitoka fight nacheza fight. Kwa kila mwezi nacheza fight, kila miezi miwili nacheza fight. Sina mpango mwingine, mimi kazi yangu ngumi, kazi yangu kupigana. Yeah.
Kuna fight nyingine ambayo ipo karibuni hivi.
Kuna fight Dragon alinifuata akaniambia kwamba mwanzo akampa habari kwamba kuna mechi Tanga.
Baina yupo chini ya kocha mzazi, mbavu mmoja, mtemi mmoja wa Mabibo hapo. Au sio? Baina, mimi nakutakia kila la heri jamaa.
Inshallah mimi namshukuru Mungu.
Mkubwa mwenyewe wa Mabibo hapa, ndo kocha mwenyewe anayemsimamia Baina Mazola. Karibu kaka.
Wala mimi nashukuru Mungu, bondi wangu nimemwandaa vizuri kwa kumpiga huyu Hashim Saleh. Mimi na imani kwamba sijui yeye na kosa yake amekosa na nini mpaka kumtosa kwenye msitu wa Simba.
Ndio.
Kipigo atakachokipata nadhani watu waje kuangalia mifupa kesho.
Sawa sawa. Mimi naamini kaka, wewe ni kocha mkubwa sana kwenye ngumi na ni mdau mkubwa sana kwenye ngumi. Nini neno lako kwa wadau wa ngumi Tanzania?
Mimi naambia wadau wa ngumi waje kuangalia kwa sababu sijawahi kuwakosea. Kazi zote mimi napatia na sidaga kazi mbovu. Nachowaahidi ndio ninachokifanya miaka yote.
Tunashukuru sana mzazi. Mastic the Don kesho ana game, yuko na Baina Mazola uso kwa uso. Kama unavyojua UKC tunazungumza ngumi, hatuzungumzi habari nyingine. Ya, mniambie Musa, unatuahidi nini game?
Bwana da, kwanza ningependa kusema namshukuru Mungu alhamdulillah. Nimeanza maandalizi salama ya mechi hii na nimemaliza salama. Vile vile ningependa kusema naendelea kumwomba Mwenyezi Mungu atuweke mimi baina na mpinzani wangu tuwe salama hadi siku kesho ya mechi. Sipendi kuongeaga sana zidi ya mapambano. Hiyo anachoahidi wapenzi wa ngumi na mashabiki zangu waje kwa wingi. Huyu tunamjua. Najua madhaifu yake na ukizingatia nipo na super coach Rama Ja kutoka nako gym. Kwa hiyo sina wasiwasi, yule ni wa kwetu na siwezi kusema nitampiga raundi ya ngapi, ila mimi ndo nachagua nimpige raundi ya kwanza au raundi ya pili. Hana kigezo cha kuendelea. Kwa hiyo Baina Mazola ni mtoto mdogo, mechi imeshaisha kuanzia leo. Ushindi wa kwetu, ushindi Nakozi. Napenda kutoa shukrani kwa support zangu kwamba Nakozi Gym nikizingatia na Amazon Kitengo, Kigoma Respect, Kigoma Family One, wanangu wa Kimara Bonyokwa, wote wameonyesha support, wanangu wa sokoni Mabibo na Manzese kwa ujumla na Mabibo kwa ujumla. Na Manzese mimi naibeba hiyo Manzese, Mabibo, yani hadi Ubungo. Kwa hiyo mashabiki waje waone kazi na kumfanyia Baina Mazola.
Bwana huyo nani? Master KG. Sasa ni nini mipango yako baada ya game hii? Kuna mipango ya game nyingine, kuna taratibu gani?
Bwana, mipango game zipo.
Ndio.
Na tunaanza kwanza na Baina.
Ndio.
Wapo wengi. Siwezi kukwambia, sinaga tabia kumwambia kwamba namhitaji nani. Ila anawekewaga mbele mimi nalamba. Yani sinaga tabia kumwogopa bondia.
Nakutakia kila la heri jamaa wangu. Niko na mratibu anaitwa Ateta, Ateta Promotions. Niambie Ateta.
Mambo vipi?
Jamaa, mambo
Kama kawaida. Asante sana.
Ni nini hasa kimekufanya uje uingie kwenye promotions?
Mimi mchezo wa ngumi kiweza na upenda jinsi ulivyo. Napenda kuona mchezo wa ngumi. Watu wengine wanapenda mipira, wengine wanapenda gofu na nini. Mimi ndio umenivutia mchezo huu.
Ni bora ukae uinue vipaji vya vijana.
Ya.
Ni nini changamoto sasa?
Changamoto zipo. Changamoto nyingi kama hivyo unavyoona, unaweza kumsainisha bondia. Sasa tunafanya ngumi kama biashara. Watu wapigane, watu waangalie ngumi tena watu waingie tupate viingilio. Lakini changamoto zipo, unaweza kumsainisha bondia ambaye unajua ana watu na mechi ikaitika, mwisho wa siku bondia kaja ana injury. Au mwenyewe unaona hivi akazidi uzito. Kwa hiyo changamoto kama hizo zipo kwenye ngumi.
Na sisi umeanza haya maandalizi.
Ya.
Vipi mpaka leo watu wanapima, wanapanda kuja kupima uzito, mabondia, kila kitu kimekamilika?
Kila kitu kimekamilika.
Malipo, commission, kila kitu kiko fresh.
Kila kitu kiko sawa. Na nawaahidi labda ambao wananchi waje kuangalia mechi ya kesho waje kwa wingi. Kila kitu kiko sawa, ulinzi uko wa kutosha. Waje na familia zao wasihofu. Ngumi ni kama mchezo mwingine tu.
Sawa sawa. Na viingilio?
Kiingilio ni shilingi 7,000. Kiingilio ni shilingi 7,000, niweka bei rahisi kwa Mtanzania kutoka na maisha yetu yalivyo.
Nini neno lako kwa wadau wa ngumi Tanzania?
Ya?
Neno lako kwa wadau wa ngumi Tanzania.
Neno la mwisho kwa wadau wa ngumi Tanzania nasema tuje kwa wingi tusapoti ngumi, sababu ngumi zinaonekana ziko chini sana kuliko michezo mingine yote Tanzania yetu hii. Kwa naomba wadau waje kwa wingi ili tusapoti ngumi kwa pamoja.
UKC TV. Usisahau kulike, comment na kushare. Asante sana.